Unapopitia mtihani au janga au afa au mtihani au balaa au misukosuko au matatizo au maradhi au madeni yoyote yale, kumbuka klipu hii. Unapopitia changamoto yoyote ile katika maisha yako, usisahau kwamba kuna aya ambazo zinakutosha. Na nakuuliza swali, je, hautosheki ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuambia innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotaka jambo huliambia kuwa na likawa, na matatizo yako anaweza kuambia toka naye akatokomea. Je, hautosheki na pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokuambia wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa mpaka utatosheka, atakupa faraja. Je, hautosheki kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuambia wa huwa ala kulli shay'in qadir, na ni muweza wa kila kitu, na katika uwezo wake ni kuondoa matatizo na maradhi na majanga na maafa ambao ulionayo. Je, hautosheki na aya ambayo inayosema inna ma'al usri yusra, pamoja na ugumu kuna wepesi? Je, hauoni kwamba aliyeumba ugumu ulionao ataleta faraja, ataleta wepesi baada yake? Ama aya hii kama haijakutosha basi tena Allah mtukufu anakuuliza alaysa Allahu bikafin abda, je, Mwenyezi Mungu sio wa kumtosheleza mja wake? Kama haujatosheka na aya zote hizi, kumbuka kwamba anayepanga mambo yako yote ni Allah pale aliposema yudabbiru al-amr, yeye ndo anayepanga mambo. Kwa hivyo Allah kwambia innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, na mambo yako ataambia kun na yatakuwa. Na anakwambia wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, atakupa mpaka uridhike. Naam wewe. Na bila kusahau wa huwa ala kulli shay'in qadir, yeye ni mwenye uwezo wa kila kitu. Na ugumu wako ukumbushe kwamba sio mkubwa zaidi na inna ma'al usri yusra, pamoja na ugumu kuna wepesi upo njiani. Na jitosheleze na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, mtatuaji wa matatizo yako yote, pale alipokuambia alaysa Allahu bikafin abda. Lakini pia bila kusahau yudabbiru al-amr, yeye ndo anayepanga mambo. Zingatia sana, usiziweke mbali kabisa aya hizi unapopitia mtihani au janga au afa au mtihani au balaa au misukosuko au matatizo au maradhi au madeni yoyote yale. Kumbuka klipu hii na warushie wale ambao wanapitia majanga kama haya ili wapate kufarijika. Mkono kwa mkono hadi peponi.